Ha?
Mtu ameishi kutembea na gunia kwa mabega na mnashinda hapa mkisema ati
Madam, madam.
Pole, pole sana, pole sana Guku.
Nyamaza, wanangoja unyamaze ndio wanyamaze.
Pole sana.
Nyamaze.
Pole, pole. Nyamaza.
Tafadhali mzee.
Pole shush. Oh, pole.
Hiyo jina ndo hatutaki kusikia.
Pole. Nilikuwa nimesahau.
Mimi ni shosho yako.
Nilikuwa nimesahau.
Hiyo jina ndo hatutaki kusikia tena hapa.
I apologize.
Unaona huyo mwanaume alijifanya anakuja kwa ofisi na hakukuja na amani na hakukuja kwa njia mzuri. Na kwanza hiyo siku nikitoka kazi, nakwambia niliona tu Mungu tu, kwa sababu yani karibu ilibaki tu kidogo hivi wanirape. Sasa huyo mtu nakwambia walikuwa wanaume watatu, yeye ni wanne, na walikuwa ilikuwa saa 12 jioni, kwa sababu mahali natoka kazi.
Walikuwa wangapi? Ha? Ilikuwa masaa ngapi? Sio watu wamejaa kwa barabara.
Nikikwambia ile siku hiyo kijana ako na tabia ambayo ulikuwa unanichukulia kama mzaha. Nilikwambia.
Sasa unaona, Madam
Nilikwambia.
Kumbe hata nyinyi mnajua huyu kijana ana
Chief,
Nilikwambia, nilikwambia.
tabia, ana zile
hata ni vizuri wamefika.
Na hata usikiangi.
tabia mbaya.
Unajua kama sio mimi kitu ingekuwa ndani na sasa ingekuwa mambo ingine.
Si unaona, ungesema ni uongo.
Ha?
Unaona, Udi alinisaidia kwa
Ungekuwa ashalipiwa.
Eh,
sababu alitokea alikuwa ametoka karibu na hiyo shule, sijui ni kama ni yeye
Okay.
Leo si umtetee, leo si umtetee.
ndio ilikuwa shule sasa. Si
Mbona leo mtetee vile ulikuwa unamtetea?
hey, nakwambia Udi
Mtetee.
Huyo kijana.
Ah, leo mtetee.
alinisaidia.
Leo nasema umtetee.
Nimtete nani?
Si ile siku ulikuwa unamtetea?
Nani huyu?
Kabla huyo kijana alikuwa anataka kukurep.
Huyo wachane na huyo.
Kabla atake kukurep, si ulikuwa unataka kumtetea? Nikikwambia ni mbaya ulikuwa unasikia?
Hapana, lakini unajua upande ile ingine alikuwa amekuja vibaya.
Sasa huyu kijana huyu na vile alikuja kama amenyenyekea, unaweza dhani ni mtu mzuri.
kidogo tu huyu alikuwanga analia.
Yaani anakuja anakaa na
Wanakujanga hivyo.
Hapana, huyo hapana.
innocent, yani anakaa innocent sana.
Huyo hapana. Hapana, hapana,
Anakuja
Wanakujanga hivyo hata
hapana.
na sura ya upole.
tumezoea.
Ha?
Wanakujanga hivyo. Kwanza mtu,
Anakaa mzuri sana akikuja ha?
Upole, we unaangalia upole wa uso.
wacha nikwambie, mtu mwenye anakaa innocent, jua huyo automatically huyo ni criminal.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Mtu asijaribu kukaa innocent.
Ha?
Kwa nini anakaa kaa innocent?
Sasa huyo kijana inafaa amechukuliwa hatua.
Kwanza acha alale ndani, akae ndani huko akaoze.
Anafaa achukuliwe hatua, afuate sheria.
We hata ukijua, ukifuatilia hata vizuri utapata hata maneno ya shamba na kuweka nayo hapa bure, na anajua kweli hata shamba sio yake.
Huyu manguo zake zilikuwa zimelaluliwa mpaka panti yake imelaluliwa na side moja.
Sasa
Can you imagine?
hao vijana walifanya vibaya sana, hivyo ni vibaya juu hawafai kurape mtu juu hata kama ni sheria anafuata vitu zenye anafanya ni vibaya.
Ha?
Kijana kesho nitamchukulia hatua,
Kesho hata ni kuchelewa, kesho hata ni kuchelewa, kesho ni
atamshika. Anafaa ashikwe aende ndani.
Hata saizi anafaa ashikwe.
kuchelewa. Unangojea kesho kwa nini?
Ha?
Anafaa ashikwe.
Kwanza ile mimba zenye ameweka mtoto wangu alafu anaenda nampatia soda anatoa, nadhani mimi sijui. Huyo mtu mimi simtaki kabisa.
Ati alimpea soda.
Anatoa hadi mimba, anatolesha bibi yake mimba.
Eh, without her knowing.
Sana unajua abortion Kenya haikubaliki, abortion haikubaliki.
Anampatia mimba alafu ana nini?
Hivyo ni vibaya tena sana. Huyu kijana anakana hana utu, hana utu hata kidogo.
Huyo kijana anaenda ndani.
Hiyo ni kuua. Ha? Ana tabia mbaya huyo.
For the first time chief umeongea point.
Anafaa kwenda ndani.
Huyo kijana anaenda ndani.
Anafaa aende ndani, ndani ataenda.
Ha?
Ndani ataenda.
Hata naweza nimpigie simu.
Ndani anaenda. Ndani ataenda.
Nimpigie simu.
Ngoja, hiyo si kazi ya kwako, hiyo ni kazi yangu.
Oh.
Mimi ndo nitajua vile atashikwa.
Sa aende ndani kwanza, aende hata saizi.
Eh? Ndani ataenda. Ndani ataenda. Lazima afungwe.
Aende hata sahii.
Eh?
Unajua chief, hata hapa kwa ofisi kuna bado watu wengine walikuja na wakaleta ripoti ya kwamba huyo kijana amerape mtoto wao. Nyinyi mlikuwa mmesikia hiyo kitu?
Kumbe ni kitu amezoea.
Mlikuwa mmesikia ule mtoto ali
Kumbe ni rapist.
Hiyo nasikia na wewe, lakini sasa it's high time sasa, hata mnangojea kama hata mtoto wako involved, mnangojea sana,
Rapist ni kitu amezoea. Eh? Ni kitu amezoea.
Hiyo ni kitu yenye hata mimi nimejua.
Hiyo ni kitu amezoea.
mnangojea sana, mnangojea sana.
Hiyo ni kitu yenye hata
Kama kurape mtoto, hiyo si raping mtoto, hiyo ni defilement.
mimi hata
Na defilement anafaa kuwa ndani. Saa hii tunaongea hivyo, anafaa kuwa ndani.
mimi na hata as we speak mbuzi zangu saizi nalala nazo kwa nyumba.
Ha?
Juu anaweza hata kurape mbuzi.
Mzee, hiyo nayo hata kama unamfikisha hapo, amefika hapo.
Kama ana rape
Eh,
Amefika hapo
watoto, ana rape
kama paka
mzee.
mashosho, kwani wanyama hawezi?
sasa
Amefika ni hapo hadi hiyo itakuwa ameenda zaidi.
Wanyama hawezi, wanyama kwani ndio hawezi?
sasa kama anataka kurape huyu sembuze mbuzi.
Yaani kijana tabia zake zinafaa hadi mnaogopa.
Ah, we huwezi ogopa, we huwezi ogopa, we huwezi ogopa, unaweza ogopa.
Zinaogopesha. Ako na tabia zingine za kuogopesha. To next time mnalala na mbuzi kwa nyumba.
Inabi hata dogi nitaanza kulala nayo juu siku hizi ibweki.
Eh? Labda namuogopa pia.
Ah, eh, huyo hapana.
Huyo tunamchukulia hatua, kijana ndani ataenda. Hii ni kazi yangu, ninajua vile tufuate sheria sasa.
Anafaa aende ndani.
Anaenda ndani, anaenda.
Eh,
Si anafaa anaenda.
Unajua hata hiyo kitu haifai hata iwekwe sana, kwa sababu kama first time kesi ilikuja kwa ofisi ati waandikiwe barua kwa sababu amerape mtoto mdogo.
Na akakuja akashikwa, sijui kuliendaje juu mimi tulipeana tu barua na ikaenda na akaenda akashikwa, sijui hiyo kesi iliendangaje hivi hivi, bado namuonanga anatangatanga. Tena ile siku nilipatana na wao nikasema
Lakini hii imefika ni mwa kwanza, ya pili, ya tatu. Hiyo tunafuatilia polepole
Lakini hata wewe pia
Hii si maneno ya kufuatilia polepole.
Tukigather evidence.
Lakini hata wewe pia
Defilement ni kitu ya kugather nini polepole.
Tukigather evidence.
hata wewe pia unachoma sana na venye ulikuwa unamtetea mtu wako.
Si unajua alikuwa amekuja kwanza na si nyinyi ndio kwanza, goja nikuambie.
What went wrong? What went wrong?
Nyinyi unajua nyinyi ndio mlikujanga na hii maneno yote, mkakuwa mmefika kwa ofisi mkakuja na mambo ingine. Sasa unajua ile maneno hata imetupiliwa mbali. Maneno ya title deed yenye nilikupatia.
Wewe vile
Hiyo maneno kwanza imeenda. Kwanza sasa unaona kesi yake ya kurepu watu ndio hii imempata.
tena sasa hiyo ndio iko kwa meza, tushughulikie kwanza.
Unaona? Mambo ya title deed kwanza wewe.
Tunataka kujua kwanza ikihusika na watoto, hatutaki juu watoto wetu watakuwa hatarini.
Lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani?
Hata watoto wakitembea kwa barabara watakuwa sisi wazazi tunaogopa.
Nilijua Mungu ni nani.
Kama kuna mtu kama huyo kwa kijiji, wanafaa shughulikiwe.
Huyo mtu ni very dangerous. Na hana nguvu, hata mimi sijui anatoa wapi hiyo nguvu.
Very dangerous kwa watoto. Eh?
Hana nguvu.
Ako na nguvu ya unyama, ya ushetani, nguvu mbaya.
Ni mtu ukimsukuma hivi anaenda. Sasa mimi hata nashindwa na nini aje.
Eh?
Ai wewe.
Lakini hata kama acha aende ndani.
Huyo ikifika hadi inahusika na watoto, si vizuri. Wazazi watakaa aje na watoto wao? Eh? Kwa barabara watoto kwenda shule kurudi
Unajua
Kama mimi
mahali inafika mpaka watu wa mama kama mimi ati nikitembea kwa barabara natembea na uoga juu ninashindwa nitampata kwa kona gani,
ni woga.
kama hivi
Aha.
sijui ninaweza mpata akiwa amejihami aje, kwa sababu hiyo siku kama si wewe nakwambia
Huyo ni threat kwa kijiji. Huyo kijana ni threat kwa kijiji, anafaa kufungwa.
kama mimi kama mimi amelepu mtoto wangu mara nne, mara nne. Amelepu mtoto wangu mara nne.
Mtoto mmoja mara nne.
Mara nne. Alafu anamuita bibi yake. Ah, mnazaitaje mtu bibi yake na nini?
oh. Ah, lakini hapana, wewe hapo
Huyo
Wewe ulikuwa
kama
ni mtoto ama ni bibi yake amerepu hiyo mara nne? Ni bibi yake ama ni mtoto? Kuna mtoto mwingine kando na huyo bibi yake?
si mtoto ni si
Bibi yake ni mtoto wako.
bibi yake ni si mtoto wa bibi yangu si hii kitu inasema aje?
Sasa
Mtoto wangu sio bibi yake.
tena umeruka
kijana anashughulikiwa vile ataenda ndani. Sasa hii mambo ni polepole juu huyo ni threat kwa kijiji, hafai kuwa katikati ya watu wengine.
Na wanyama ni threat kwa
Jua huyo hafai kukaa
Mimi hata
kijiji na wanyama.
katikati ya watu.
siongei, sijui kwa nini mnasema maneno mingi. Kitu hapa hivi ni moja. Ni kijana hashikwe. He's a danger to the community.
Kijana anashikwa.
Saa hii wanawake kila mahali ni kuuliwa, watoto ni kurepiwa, bado unasema unataka ufuatilie maneno polepole.
Yeah. Kijana anashikwa. Hiyo mniachie ni yangu. Huyo niachieni, ni mimi nafanya hiyo kazi.
Ufuatilie polepole aje?
Huyo ako kwa mikono yangu sasa ndo
Unajua tukikaa hivi utasikia hata ameenda akarepu bibi yangu. Sasa kitu yenye afanye
hawezi. Sasa iko hivi, mimi namshughulikia.
Kama hawezi na alikuwa anajaribu kunini shosho.
kama secretary ndiye anajaribu
Atashikwa, hata hatutagoja afike kiwango ya kushika bibi yako.
na secretary mwenyewe amechapa na bado anataka.
Ndani ataenda. Ndani ataenda.
Sasa sembuse ni bibi yangu.
Bibi yako atashikwa.
Huyu anafaa ashikwe.
Kijana anashikwa, kesho analala ndani.
Sitaki wanyama wote nje. Hata iwe ni umbwa, paka, yote nataka hata kuku zangu zinalala nazo ndani.
na hebu goja kwanza, nimesikia ukisema ati shosho.
Juu anaweza nini?
Mimi ni shosho yako, nakaa kuwa shosho yako.
Kwani wewe huoni kama wewe ni mzee?
Mimi ni secretary wa ofisi yenye mnakuja kutafuta
Wewe huoni kama wewe ni mzee? Heshimu miaka
Tafadhalini,
usaidizi.
yako,
We kwenda
tafadhalini, tafadhalini,
heshimu miaka yako.
huko, usiniletee.
tafadhalini madam, tafadhalini madam.
Sasa kama
Mimi ni shosho,
Wewe hata kama ungekuwa umesaidiwa sasa ungekuwa
Sikiza madam, ona
mimi nakaa
umerepiwa na kuja kuniletea saa hii.
madam, sikiza tafadhalini.
kuwa shosho yako,
Tafadhalini, tafadhalini.
Eh, wewe huoni wewe
nakaa kukuwa shosho yako.
Msilete kelele
sasa kama
ni mzee?
tafadhalini.
huyu ndiye anajaribu kulepiwa, hata sijui wanashika aje.
Tafadhali madam.
Wewe unaona kama wanaweza repu shosho, si walikuwa
Alafu ina nini?
Mzee, tafadhali.
wameangalia wakaona mimi ni mali safi.
Madam,
Usiniletee wewe.
Ati mali safi.
madam, madam.
Wewe umejiona?
Eh, ni vizuri sana
Sasa
Wewe
najiangalianga kwa
hapa iko
ulijiangalia lini mwisho
kila siku,
hivi, madam,
kwa kioo?
Mali safi ya kumaliza naye kiu.
madam, tafadhalini.
na kama wanaona ninaweza
That's why
Tulieni, tulieni, madam, tulia.
repika, ha? Mbona hawajaguza hii yako? Na bado unajua next hii yako ndio utapata imekuliwa.
juu yangu ni safi. Shindwe,
Shinda
Tafadhali sasa mkianza
shindwe na Mungu.
hakuna,
kubishana hivyo sasa
Ushindwe mate mbaya, ushindwe.
hakuna.
nyamazeni sasa hapa tutafute solution.
Wewe kwanza uko na mdomo mbaya na hata ungerepiwa kwanza.
Mnapigana wenyewe kwa wenyewe na tunatafuta kijana. Eh?
Ungerepiwa hata sasa hata tungekuwa
Unajua mimi
Sasa mnapigana wenyewe kwa wenyewe,
tunasema.
hey,
nyamazeni.
Wacha hata kijana yeye pia, wacha kijana yeye pia aende arepiwe huko ndani.
Nyamazeni sasa. Mzee hata wewe nyamaza. Hata wewe mzee nyamaza sasa. Sasa mkipigana wenyewe kwa wewe urushie huyu maneno, urushie mrushiane hivyo, tutasaidikana kweli? Tutasaidiana kweli?
sasa huyu ndiye anafanya hivyo maneno.
Tutasaidiana.
Madam
Ha?
Nafanya nini?
Chief, mimi ananiita
Nafanya nini?
Hata akikuita shosho na imejiandika hapo wewe ni shosho.
shosho, mimi nakaa kuwa shosho yake. Ai we, ananiita hivyo kwa
Imeandika hapo wewe ni shosho.
Na wewe si uheshimu miaka yako?
nini? Ajiheshimu, hata wewe ujiheshimu.
Nyamazeni.
Ai.
Nyamazeni na wewe hakuna kunini mtu.
Kwani wewe si shosho tena?
Hapana, mimi ni shosho ya nani?
Ha?
Yako wewe.
Nyamazeni madam. Tulia. Akiongea uongee, huyu aongee, nani atasaidia mwingine?
Si hawanipatii nafasi niongee.
Tusikizane, uongee, aongee, aongee, tusikizane. Sasa tukirushiana maneno tusaidiana kweli?
Ni sawa, shosho ongea.
Tuta
Mimi nakaa kuwa shosho yako.
Nyamaza, imeandikwa wapi wewe ni shosho madam?
Ananiita hivyo kwa nini?
Kwa nini nakuuma kama wewe si shosho?
Usimuite shosho tena.
Naumwa kwa sababu hebu
Usimuite shosho tena.
Sina kuuma juu unaona wewe ni shosho.
niangalie vizuri.
Ah,
Msimuite hivyo tena.
Kwanza ona hata vile shosho amevaa.
Tafadhali.
simuiti shosho.
Unataka ukuwe manyanga lakini miaka yako imesonga, unafaa
Madam.
Unaweza
ujiheshimu.
Simuiti shosho.
ingia kwa ofisi kama hiyo yangu mkute shosho.
Madam, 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 nyamazeni.
Ah, pole, pole, pole sana shosh.
Nyamazeni sasa. Iko imeisha
Hivyo sasa.
Pole sana shosh.
mzee.
Pole, pole, pole.
Imeisha mzee. Mzee imeisha.
Pole.
Madam.
Yes.
Sasa hapa hakuna pali imeandika wewe ni shosho, sawa?
Lakini wasiniite hivyo.
Hawatakuita tena, nimewakataza, lakini makasiriko kando. Ukikasirika na akasirika na akasirika tusaidie na
Hata mimi nimeapologize.
Na vile nimeshawasaidia kwa hiyo ofisi mpaka nikampatia
Ha?
Umesaidia nani?
stakabadhi.
Umesaidia nani?
Nimeapologize. Pole sana shosh. Pole.
Shosho ni shosho yako, si mimi.
Mzee, hiyo jina usiitane hapa tena.
Si
Hataki kusikia jina shosho.
oh, na sijapita shosh, nimemwita shosh.
Sawa? Hata iwe shosho ama shosho sitaki, muita jina yake.
Mimi ni shosho yako, nakaa kuwa shosho yako.
Sawa, pole, pole, pole.
Muita jina yake.
Mimi ukiniangalia vizuri nakaa kama shosho yako.
Ama muita Madam Secretary. Ha?
Wamama wa siku hizi wataki kuitwa shosho na clearly unakaa mzee,
Pole guku. Pole guku.
Sasa kama hataki usimuite.
unakaa mzee. Na si yeye ni shosho, wewe
Mimi ni shosho yenu,
Usimuite.
uoni?
nimewauliza mimi ni shosho yenu.
Usimuite kama hataki usimuite.
Ah, yeye si shosho, yeye ni nyanya. Pole, pole, pole nyanya.
Nyanya imebakia kitunguu ndio ukarange na heshima.
Madam, unaweza wachana na huyu mzee, tulie.
Muangalie.
Tumalize hiyo maneno ishe. Eh? Usikasirike.
Hata ningeacha urepiwe. Ona yeye.
Tafadhali mzee.
Niko sawa.
Mzee, kwa nini unakuwa mkali?
Na bibi yako ndiye atarepiwa next.
Kwa nini unaleta hiyo maneno?
Si ulinisaidia?
Eh?
Si
Unafikiria utanisaidia kila
Kwa hivyo
nilimsaidia na yeye
siku?
hata wewe unaona au kijana alikuwa anataka kufanya vizuri, si ndio?
pia nini?
Unafikiria utanisaidia kila siku? Next ni bibi yako.
Mzee, hata wewe una support huyu kijana alikuwa anafanya vizuri.
Sasa
Unadhani mimi nashindanga natembea sijui maplaces
Eh?
hakuwa anafanya mzuri, lakini sasa unajua
zinakaaje bana. Huwezi
Lakini ungeacha
kama ni hiyo
nikuta, huwezi nikuta mimi.
arepiwe. Eh?
Utarepiwa ukiwa tu kwa mjengo.
Wewe unafaa uchunge dada yako.
Huwezi nikuta.
Eh?
huyu hawezi kuwa dada yangu.
Ni dada yako kutoka kwa mama mwingine. Sasa from another mother.
Na mama mgani?
Eh? Unafaa kumchunga.
Ni mama mgani?
Huwezi jua kama baba yako alizaa na akaniwacha mahali.
Usimwache kwa shida. Eh? Sasa ukisema ungeacha arepiwe, haungemsaidia.
Sasa wewe pia unataka uitwe sister yangu. Wewe pia unataka uitwe sister yangu.
Nikijikuta mimi ni sister yako naweza lala nikilia ama nilale na gumboot kwa kitanda.
Msibishane madam, madam tafadhali. Tafadhali madam, msibishane maneno, msibishane maneno.
Labda ukuwe shosho yangu.
Sasa unadhani wewe unafanyia mtu favor sana kukua mtu wa mtu?
Msibishane maneno.
Ukue ni nani? Unadhani ni favor sana?
Tafadhali madam, wewe madam, wewe mzee na bibi yako tafadhali mtaacha kurusha maneno kwa hiyo ofisi mkuje kama umetulia.
We ni nani? Wewe ni nani? Kwani wewe sisi ndo tunarusha, yeye usikia akirusha?
Tafadhali, tafadhalini.
Yeye hujasikia akirusha?
Mkinyamaza anyamaze. Hamwezi mpiga wawili hivyo na nyamaze, nyamazeni.
Acha
Mnyamazeni. Mzee, umetulia mzee?
Ye pia nyamaze. Ye pia nyamaze.
Hata nyinyi mnyamazishe mdomo.
Mzee tuliza bibi yako tafadhali.
Pia we nyamaza.
acha tulia, tulia sweetheart.
Mwambie anyamaze. Amenyamaza.
Ye anyamaze na mimi
Tulia.
Yeye amenyamaza, hata nyinyi nyamazeni.
ninyamaze. Kila mtu anyamaze.
Amenyamaza, si umenyamaza?
Ha?
Mtu ameishi kutembea na gunia kwa mabega na mnashinda hapa mkisema ati
Madam, madam.
Pole, pole sana, pole sana guku.
Nyamaza, wanagoja unyamaze ndio wanyamaze.
Pole sana.
Unyamaze.
Pole, pole. Nyamaza.
Tafadhali mzee.
Pole shush. Oh, pole.
Hiyo jina ndo hatutaki kusikia.
Pole. Nilikuwa nimesahau.
mimi ni shosho yako.
Nilikuwa nimesahau.
Hiyo jina ndo hatutaki kusikia tena hapa.
I apologize.
Sino hao hata hawezi saidika, Madam Chief.
Ha?
Nilikwambia hii ni familia chafu yenye imejaa virus
Juu sasa
Chafu kushinda akili yako.
naona mnarusha maneno, hamtaki amani hapa.
Ndio hao.
Tutafunga hii
Tunataka amani.
Wanakaa tu shida zao.
mambo, mwende nyumbani mkisikizana, mkuja hapa kama mmetengeneza amani. Eh?
Ah, kitu
Muende msikizane huko, mkuje hapa. Hamwezi kuja kurusha maneno kwa ofisi yangu.
tumenyamaza, tumenyamaza.
Tafadhali.
Unaona kitu ingine?
Huwezi kuja kurusha huo maneno ya kurusha na muda.
Simuona nime apologize.
Hamheshimu hata ofisi yangu.
Sasa ile kitu nataka, ule kijana anaenda ndani, si ndio?
Kijana anaenda ndani
Nyinyi ndio mko na shida,
Aya,
anashughulikia.
msaidiwe na mdomo kama firimbi.
sasa kitu ingine si unyamaze hata yeye pia. Kitu
Mtanyamaza
Firimbi na wewe ndio umeshinda hapa
ingine yenye nataka,
tafadhalini, tafadhali nimewaambia.
ukiongea.
kitu ingine yenye nataka barua, ujenzi iendelee.
Nyamaza.
Juu sasa kila kitu yangu imesimama.
Nyamaza mzee. Kabla tufike hapo. Mtengeneze amani hapa ndio tuongee tusikizane. Muheshimu hiyo ofisi ndio sasa tuongee tusikizane.
Tushatengeneza, si uko na amani? Si uko na amani?
Mnaniita shosho hapa alafu mnaniambia
Maliza
Si nime apologize.
niko na amani.
maneno, maneno ishe.
Amani gani?
Sasa ndio
Si nime apologize.
Kwani hiyo maneno ya shosho inakuuma aje?
Kwanza unajua wewe ndio ulitoroka
tusikizane, amani ikuwe ndio tuelewane.
Unajua ukweli ni uchungu, ukweli ni uchungu kushinda
na stakabadhi za wenyewe alafu
Najua, najua, najua,
pilipili.
Haya,
Lakini
najua.
nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni.
tume apologize.
Nyamaza mzee.
Nimenyamaza.
Bibi yako ametulia?
Yes, naona ametulia.
Madam, can you gather your peace?
Si uko sawa?
Umetulia? Meza mate?
mimi niko sawa.
Uko sawa? Sasa
Sio alaka amemeza radio, amemeza blow dry anakuja hapa.
tafadhali.